Kumi la kwanza tunaendelea kulihesabu ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na leo ni chungu cha tatu, lakini pia ni watakie Waislamu wote bwana Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Lakini kuna stori moja ya kusisimua kutokea huko nchini Uturuki katika daraja la pili ambapo kulikuwa kuna mchezo ambao ulikuwa unaendelea. Sasa ule muda ambao watu walikuwa wako uwanjani wanasakata kabumbu, adhana bwana ikaadhini, na tunafahamu kwamba nchi ya Uturuki ina asilimia kubwa ya Waislamu. Sasa refari ikabidi asimamishe mpira ili Waislamu kidogo wasogee nje ya uwanja kwa dakika kadhaa waweze kufungua kidogo na kupata at least tende, maziwa na nini. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo imesisimua sana na ina trend sasa hivi baada ya mwamuzi huyo kustopisha mpira kwa dakika chache ili Waislamu waweze kupata kufungulia, tunasema waweze kufungulia ule muadhana, then akaendelea na football kama kawaida. Bwana, video hiyo hapo inaonyesha washikaji wakiwa wanapata mawili matatu kidogo kutoka kwa kocha, lakini huku wakiwa wanashushia na tende. Na muona goalkeeper pia hapo akiwa ameshika kikombe chake, anafungulia muadhana bwana. Leo ni chungu cha tatu na hili ni kumi la kwanza, lakini ni moja kati ya story ambayo imenifanya nikusogezee bwana Mwana SamMisago. Hebu dondosha komenti yako hapo uniambie credit kwa mwamuzi huyu ambaye amefanya hiki kitu, na wengi hawakutegemea kama mwamuzi angeweza kufanya hivi, kustopisha mpira kwa dakika kadhaa ili Waislamu waweze kupata tende kidogo, kwa sababu walikuwa wamefunga. Mimi naitwa Eid Mula, chukua time yako ukitazama hiyo video hapo ambayo inaonekana mwamuzi akiwa amesimamisha mpira kwa ajili ya Waislamu kufungulia muadhana bwana. See ya.